Tulia. Hili ni neno na ujumbe kwa ajili ya mtu fulani aliyekata tamaa, anayelia na hata kunung'unika kutokana na ugumu unaomwandama. Yaweza kuwa kabisa hata wewe msikilizaji unakata tamaa au umeshakata tamaa kabisa. Yaweza kuwa unalia, unataabika na kuhangaika kutokana na ugumu, shida, changamoto na balaa zinazokuandama. Ugonjwa na magonjwa yamekuandama na kuiandama familia yako. Njaa, misiba, adha na shida mbalimbali zinakutesa na kuwatesa kama familia na hata ukoo. Biashara yako imeyumba na uchumi wako unaporomoka kwa kasi sana. Kutoka kwa watu unashuhudia chuki zisizo na sababu, lawama na hila mbalimbali wanakuwekea. Unatukanwa bila sababu, watu wanakutenga bila kosa lolote kuwafanyia. Jina lako limekuwa baya kwa kila mtu na umekuwa mada inayojadiliwa kila sehemu, mambo ambayo yanakuumiza sana unapoyatafakari kimsingi. Yaani hakuna uweni wala uheri kila kunapokucha. Zaidi sana unaona ugumu tu, hali ikizidi kuwa mbaya kwako, furaha na raha ya maisha inapotea kabisa. Sasa imefikia mahali, imefikia hatua unaona kabisa kuwa Mungu amekuacha na kukukataa, kwani hata ukimwomba huoni jibu lolote, badala yake ugumu tu unaona ndio ukizidi. Umejikaza ukamtegemea Mungu na kumsimamia, lakini bado ukaona na kusaliti na kuruhusu uaibike, udhoofike na uumizwe. Huoni tena mwanga njiani mwako, badala yake unaona njia ndefu, njia pana na yenye giza nene. Hofu, majaribu, mashaka, huzuni, uchovu na kukata tamaa vimeulemea moyo wako. Taabu haipungui, unakosa msaada na wala huuoni popote. Umechoka kabisa na unajaribiwa kusema kuwa Mungu hayupo kabisa. Naam, kwa namna yoyote na kwa hali yoyote ngumu na ugumu unaokukumba, ninalo neno moja kwa ajili yako. Ni neno litakalokusaidia, litakalokushindia na kukufanyia wepesi hata utakapoliona badiliko la hayo yote unayoyapitia na wakati utakapofurahia kutokana na hilo badiliko. Ndiyo, hebu sasa tulia. Tulia kabisa kama maji ya mtungini hata kazi ikamilike. Unahitaji kutulia, wala hauhitaji kulia, kunung'unika, kukufuru na kulaumu, kwa sababu bado wewe ni wa thamani. Ndiyo, haijalishi kuwa unapitia hali gani, unajitazamaje au watu wanakutazamaje. Ukweli wa pekee sana ni kuwa wewe bado ni wa thamani. Japokuwa wanadamu hawaioni thamani yako, Mungu anaiona thamani yako na kukuthamini vivyo hivyo ulivyo. Tena lengo lake Mungu ni kukutengeneza ufae hata thamani yako kuu izidi na udhihirishe utukufu aliyokuumba uonyeshe. Hivyo tulia, tulia, Mungu aifanye kazi. Kumbuka tu kwamba Mungu ni mfinyanzi na wewe ni udongo. Mfinyanzi anapochukua udongo ili kuufinyanga, kwanza huuchimba, huumwagia maji, huukanda, huufinyanga mkononi vile atakavyo, ili kitokee chombo kile anachokihitaji na kitakachofaa kwa matumizi aliyoyakusudia, ili kiidhihirishe utukufu aliyoukusudia. Hata hivyo, hizo hatua zote huwa na maumivu kwa udongo, lakini mwisho kitatokea chombo kizuri kitakachofurahiwa na mfinyanzi na kufaa kwa matumizi mazuri yenye kuleta utukufu kwa mfinyanzi. Lakini kabla hakijatokea chombo, udongo huumizwa, hukandwa hata kikawa chombo, kisha Kikanakishiwa na kupitishwa motoni hata kiwe imara kabisa. Na hayo yote yanapofanyika, huwa mfinyanzi anaona na kuelewa maumivu udongo unayoyapitia. Sasa swala hilo la kuufinyanga udongo kuwa chombo ni sawa na majaribu wanayopitia watu wa Mungu ili kukamilishwa. Wewe ni mtu wa Mungu, ndiyo. Majaribu ni kama shule ambayo Mungu anaitumia ili kuwaandaa watu wake na kukuandaa wewe ili ufae kwa uzima wa sasa na ule wa milele. Sio kuwa Mungu anafurahia kuona ukitaabika na kuteseka katika changamoto, vilio, huzuni na majaribu mazito. Rasha, hapana kabisa, bali ni kwa ajili ya mema na uthabiti ambao unapatikana kupitia majaribu. Mungu huruhusu watu wake kupitia majaribu. Ndani ya majaribu yapo mengi. Mungu huwasafisha watu wake, huwaamsha, huwakumbusha, huwaimarisha, huwafundisha na kuwathibitisha. Hivyo, kwa sababu hiyo, usinung'unike wala usilie na kulaumu, bali tulia. Hebu tumjifunze Ayubu kidogo ili kuelewa kwa nini tunahitaji kutulia. Ayubu alikuwa mcha Mungu na mtu aliyebarikiwa sana na Mungu na kuzidishwa. Siku moja shetani kwa chuki yake alimwendea Mungu na kumwomba aondoe ulinzi wake kwa Ayubu ili amshambulie na kumthibitishia Mungu kuwa kama Ayubu atamwacha. Basi shetani akaanza kumshambulia Ayubu, akamshambulia kwelikweli, mali zake akateketeza na zingine akaiba kupitia watu wake, watoto wake akawaua, na mwili wake akaupiga kwa majipu mabaya sana. Ndani ya muda mchache sana maisha ya Ayubu yakabadilika, lakini Ayubu akaendelea kumtegemea Mungu. Lakini mwisho Mungu aligeuza mambo ya Ayubu. Utajiri wake ukazidi ule wa kwanza. Mungu akampa maisha marefu na watoto wengine wazuri zaidi ya wale wa kwanza. Ayubu alistahimili akashinda. Basi nawe unahitaji kutulia na kustahimili. Huna haja ya kulia wala kunung'unika, kwa kuwa hakuna chochote kinachokupata ambacho Mungu hajui. Kama ni ugumu na maumivu unayoyapitia, anayafahamu. Wala adui hawezi kuja na kukushambulia kama Mungu hajaratibu jambo hilo. Hivyo kuwa mtulivu naendelea kuungojea wakati wa Mungu. Katika jaribu lako tafuta kulijua kusudi la Mungu, kwani kila jaribu na ugumu unaokuja hauji hivi hivi, unakuja na sababu fulani, nayo ni njema ili kutusaidia sisi na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Acha kulia, bali tulia. Na hapa hata Ayubu kwa namna fulani alifeli, kwani alikuwa akitafuta sana kujihesabia haki. Hivyo Mungu alihitaji kumrekebisha kupitia jaribu ili awe ni mwenye kuitegemea haki ya Mungu na mwenye kufaa zaidi mbele za Mungu. Ndiyo sababu Mungu alipomjibu Ayubu alimuuliza, je, hata hukumu yangu utaibatilisha? Utanitia mimi hatiani upate kuhesabiwa haki? Hiyo ni Ayubu 40:8. Hata nasi leo tunapolaumu, kunung'unika na kulia, tunafanya jambo hilo hilo sawa na alilolifanya Ayubu. Ni kama vile tunamwambia Mungu kuwa sisi hatukufaa kupitia hizi dhiki na changamoto. Sisi ni safi, sisi ni wema na hatukufaa kupitia hayo majaribu. Yaani tunakuwa tunamfundisha mfinyanzi namna ya kutufinyanga, na wakati ambapo sisi ni udongo tu tusioweza na tusiojiweza kwa lolote. Basi hebu tuwe watulivu, tutulie, Kwani Mungu anaporuhusu lolote litujie, anakuwa ameona kuwa kuna jema, anaona jema fulani kwa ajili yetu na kwa utukufu wake. Hebu tujifunze kutulia, kwani tunapotulia tunampa Mungu nafasi ya kusema. Tunapotulia tunamsikiliza Mungu akisema na kutufundisha, na anapofanya hivyo tunahitaji kutii kwa kile anachotuambia. Tukijifunza kutulia tutauona wepesi wa majaribu. Tujifunze kutulia na kumpa Mungu nafasi, atatuonyesha njia na kutuonyesha nini cha kufanya, kama alivyowaonyesha Israeli pale mbele ya bahari ya Shamu. Tukiacha kunung'unika, Mungu atafungua njia. Tuache kulia na kulaumu, tuache kunung'unika, kwa sababu Israeli kunung'unika kutokana na changamoto za jangwani, Mungu hakupendezwa nao. Basi tusinung'unike kama wao. Usikate tamaa wala kulia. Unapomwita Mungu na kuona akikaa kimya, hebu endelea kutulia, kwa sababu yeye ni mfinyanzi na bado anakufinyanga. Kuwa mvumilivu, mwisho utafurahia na kumtukuza Mungu kama Ayubu, na mwisho utamjua Mungu na kuendelea kuwa mnyenyekevu zaidi kwake. Daudi anasema kitu kimoja, kitu cha msingi sana. Anasema, iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngojea Bwana. Zaburi 31 mstari wa 24. Basi kuwa hodari, usiushushe uaminifu wako kwa Mungu. Japokuwa Mungu anaonekana kunyamaza, endelea kumngojea. Ugumu unaonekana kuandama, hebu kuwa mtulivu. Mwisho utauona wema wa Mungu nawe utamtukuza. Ayubu mwishoni alimtukuza Mungu, kwani Mungu alibadili mambo yake na kugeuza kila kitu. Basi endelea kumngojea Mungu. Hii ni AwuuTV. Mungu akubariki sana. Hii inaendelea, hivyo fuatilia mwendelezo wake, lakini pia usiache kutazama ile inayosema usiogope kukosa katika maisha.